Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi lkarim, amma ba'd. Naam, ndugu zangu vipenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nasor Muhammad, walillahi alhamdu wal minna, tunaendeleza vipindi vyetu vya kuelezana faida mbalimbali na matibabu mbalimbali yanayotokana na Qur'ani, miti na mimea mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia kuwa sababu ya kutupa ponyo ya maradhi ambayo yenye kutusumbua. Leo tutaeleza tiba ya amradhi alqulub, tiba ya maradhi ya moyo. Wale wote wenye kusumbuliwa na maradhi ya moyo, tumieni tiba hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sababu ya kuondokana na hayo maradhi. Nitakutajieni dawa nyepesi kupatikana katika pahala popote utapokuwepo. Dawa hizi hupatikana wepesi kupatikana, hata ukienda dawa lolote la dawa za asili, dawa hizi ni maarufu, utazipata kwa wepesi. Cha kufanya ni nini? Nenda duka la dawa za asili, kanunue dawa inaitwa pilipili manga. Dawa inaitwa pilipili manga au jina lingine inaitwa pilipili mtama. Chukua hizi dawa upate ya unga vijiko vitatu vikubwa. Umekosa, tafuta ya chenga, kisha rudi nyumbani, saga mwenyewe vijiko, upate vijiko vitatu. Kisha baada ya hapo kachukue dawa nyingine inaitwa kamun aswad. Dawa inaitwa kamun aswad. Nayo upate ya unga vijiko vikubwa vitatu. Ukikosa chukua ya chenga, rudi mwenyewe nyumbani, saga upate vijiko vikubwa vitatu. Tafuta asali nusu lita, asali nusu lita. Utatafuta asali safi ya nyuki nusu lita, utachanganya hizi dawa kwa pamoja, utachanganya vyema kabisa, ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, matumizi yake utakuwa unakunywa vijiko viwili, unamimina vijiko viwili, unakula asubuhi kabla hujakula chochote, na mchana kabla hujakula chochote, na usiku kabla haujakula chochote. Utatumia dawa hii mfululizo mpaka iishe. Ikiisha utaandaa nyingine. Utaandaa nyingine kwa mfumo kama huu tulioeleza. Kwa hiyo utatumia awamu nne, yaani ukimaliza awamu ya kwanza utaandaa awamu ya pili, utaandaa tena awamu ya tatu, utaandaa awamu ya nne. Hata kama utafika katikati utaona kabisa maradhi yameondoka, usiache kutumia dawa, endelea kutumia dozi mpaka uikamilishe dozi yake. Utumie asali hizi nusu lita nusu lita mpaka zifike chupa nne. Kwa hiyo tumia hii dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakuwa sababu ya kuondokana na maradhi yenye kukusumbua. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.